Ukweli kama unavyosema tusipangane. Na siku zote unaambiwa ukweli umeweka mtu huru, japokuwa ukweli unauma. Kwa kweli mimi shemeji sipo tayari kuwa na wewe. Isitoshe nyinyi watu wa Dar ni wajanja sana, wanaume wa Dar. Yaani ni wepesi kuwarahai wanawake, mna maneno mazuri, mna maneno matamu, kumbe ni ya uongo, unafiki mtupu. Sasa mimi ninavyoona hapa nilipopata, alhamdulillah, acha nishikilie.
Ukweli uwaga hauumi, ukweli ni ukweli kwa sababu huwezi kuongopa. Ila uongo ndo ukimsingizia mtu ndo huwa anaumia. Ukweli huwezi kuuma. Kwa hiyo naona kabisa unanidanganya. Ila tu kwa hiyo jambo la mwisho unapataje mwafaka kwamba linawezekana au imekuwaje?
Nimekwambia siko tayari.
Au sio? Kwa hiyo umeamua kunipiga gumi la pua ili nitoke makamasi.
Ndio maana yake.
Basi poa, tutaonyeshana. Baridi.
Ndio maana.
Sasa nimeelewa kitu kimoja. Unanidanganya mimi kwamba pesa umempa mama mwenye nyumba, na ikiwa nimeonana mama mwenye nyumba anaambia kuwa pesa hujampatia. Sasa unahisi unanidanganya mimi, si ndio hivyo? Unachukua pesa za ofisi, pesa za watu, pesa za jeshi langu mimi mwenyewe unampatia mwanaume wako, si ndio hivyo?
Mume wangu, mimi pesa nimempa yule mama. Kwa nini ananichonganisha mimi na wewe mume wangu jamani?
Anakuchonganisha. Ina maana unataka kuniambia yule mama ni mpumbavu?
Ndiyo. Sio mpumbavu tu, yani akili hana yule mama.
Sawa sawa. Na kitu kingine kinachonishangaza kwamba pesa zangu mimi unazitoa ndani unaonga wanaume zako, si ndio?
Waume zangu.
Huyu ni nani?
Huyu ni shemeji yake huyo mama. Tena ni baba mdogo wa hiyo familia. Mimi siwezi kuleta hapo mwanaume. Mume wangu, unakosa uaminifu na mimi.
Ina maana hata haya huna. Pesa za watu unazichukua, pesa za ofisi unachukua, unaonga wanaume zako, unatumia pesa kijinga kabisa, unapaka mapikopiko wako au bila sababu yote. Alafu unabeba pesa huna, umempa mwenye nyumba, umeenda kutumia kwa ajili ya mambo kijinga jinga kama hayo.
Mume wangu unanikosea.
Na kukosea mimi.
Hii piko kanipaka jana, yule rafiki yangu ambaye nilikuta jana, sijui ni jana asubuhi, sijui ni saa ngapi ile. Kanipaka na kaniachia na kijora ndani, alisema kuna shughuli, mimi nimwambia hela sina. Hela huyo mama ndo kachukua ananitia ubaya, mimi mtoto wa watu nije niachike kwenye ndoa yangu. Mume wangu.
Sasa naongea tu kitu kimoja. Tatu, I swear to God, hili swala sitaliacha kama unavyofikiria wewe.
Kwa nini uniamini na mimi ndo mke wako mume wangu? Hivi huyu mama nafikia tu kipindi cha mimi kuwa ananigombanisha na familia yangu kweli? Hanijui.
Samahani kaka kama nakupotezea muda wako. Nimesikia mnagombana na dada kuhusu hela. Ila ni ukweli kwamba dada kampa hela mama, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Unachoongea unamaanisha?
Kabisa. Sikuongopei. Simlaumu sana dada. Mama siku hizi amebadilika. Tangu ampate kibenteni wake, hela zote anamuunga yeye. Mimi mwenyewe nina mwezi wa pili huu sasa. Hajanilipa mshahara wangu. Abeba.
Wena, muda wote unakuta ulikuwa wapi? Na hii tabia ulioanzisha sasa hivi siipendi. Alafu yule mpangaji ulikuwa unaongea naye nini?
Nilikuwa namsalimia tu mama.
Kumsalimia ndo mpaka usimame. Na wewe jiangalie, umeanza kutembea na waume za watu eh?
Hapana.
Wewe na mjini hapa, hayo macho yako haya watayageuza yaweke huku na kuona tu unakuja tu unakuja tu kama moto wa kifuu. Endelea. Toka enda kampikie babako chai. Tizama. Wewe. Endelea.
Unajisikiaje sasa hivi mwanangu?
Najisikia vizuri mama, yani nimekula katembele yako na kandimu, angalau hata najisikia vizuri. Ehe, vipi
Kwa sababu nimekuja huku kwa mwenzako.
mama, nawe umeanza?
Naomba nikuulize kwanza. Hivi umeamua kutoka moyoni kuja kuishi na mwenzio au umejiamulia amulia tu mwenyewe?
Mama, mimi nimeridhika kutoka moyoni, ndio maana mpaka sasa niko hapa.
Una uhakika na unachokiongea?
Kweli mama, nimeridhika.
Usiwe umekuja hapa kwa sababu zako tu zisizoeleweka. Ndoa ni kitu kigumu mwanangu. Ndoa ni kitu kigumu. Ndoa sio kitu cha mchezo mchezo, sio kitu cha kuchezea. Usione hizi kuta zinaficha mambo mengi. Umenielewa? Ndoa inataka uvumilivu, ndoa inataka subira, ndoa inataka uweke jiwe hapa. Umenielewa?
Nimekuelewa mama. Na mimi nashukuru sana kwa kuwa umeridhia mama wangu.
Sasa mimi nitaacha kuridhia na mtu umeshaleta mimba nyumbani, nitafanyaje?
Za siku nyingi.
Namshukuru Mungu.
Naona umenenepa Tatu.
Hamna, kawaida tu.
Eh? Au umekuwa?
Ndio hivyo tena, si ndio utu uzima wenyewe.
Tatu, samahani. Najua wewe ni mpangaji wa muda mrefu sana hapa ndani. Mazingira ambayo nimeyakuta hapa kwa shemeji yangu, kwa kweli naona hayako sawa. Sasa labda wewe unafahamu nini juu ya shemeji yangu?
Ah, yani shemeji yako hapa kwanza, yeye mimi kaishanichosha, kanichosha kabisa, nimemvulia kofia.
Maana naona hapa kila kitu hakiendi sawa, watoto hawaendi shule, ada hazilipwi, eh? Mapenzi yameshamili, na ukiangalia shemeji mtu wenyewe anayetoka naye ni kijana mdogo sana, ni umri wa mwanawe kabisa.
Ndio. Basi ndio shemeji yako
Yaani shemeji anafanya vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa sababu ya yeye shemeji kushindwa kuwalipia watoto ada.
ndo anazitumia kwa huyo kibenteni. Mimi naenda ndani, si nikaonekana mbea, maana akitoka huko atanichamba bure.
Basi asante sana Tatu. Maneno yako nitayafanyia kazi.
Aya, asante.
Rajabu. Wewe Rajabu.
Shikamoo mdogo.
Marahaba. Vipi mbona mpaka sasa hivi uko hapa? Hujaenda shule na leo ni Jumatatu. Sinaongea na wewe?
Mama hajalipa ada
Ina maana una muda gani hujaenda shule?
na mwezi.
Ina maana shemeji ana mwezi hajawalipia ada ya shule?
Ndio.
Hebu nenda kanipe maji ya kunywa.
Wewe unataibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika, wapi unapoelekea?
Shemeji. Samahani kidogo nakuomba.
Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani.
Shemeji, unajua kuna vitu vinaendelea hapa ndani, mimi nashindwa kuvielewa kabisa.
Be, kuna vitu vinaendelea hapa ndani unashindwa kuvielewa. Vitu gani?
Ndio. Maana tangu nimefika hapa naona Rajabu shule hajaenda na hata kakake pia haendi shule.
Rajabu ni leo tu hajaenda shule kwa sababu anajisikia vibaya. Ila kesho ataenda shule.
Shemeji, unaniongopea mimi? Na Rajabu kaniambia kila kitu. Kaniambia Rajabu ana mwezi sasa hivi hajaenda shule.
Sawa, mimi kidogo nina safari. Subiri niende nirudi, tutakaa chini tutaongea.
Wewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli
Shemeji, mimi nimekuja hapa nina mazungumzo na wewe. Na mazungumzo yangu yanahusiana na yule jamaa ambaye unatembea naye. Unajua shemeji, umri wako wewe sasa umeshakwenda. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana mdogo kama yule, haileti picha nzuri. Kitu kinachoniumiza zaidi, yule jamaa si mtu mwema, kwa sababu tayari ameshamtongoza Tatu, yule mpangaji wako, na pia ana mahusiano na msichana wako wa kazi. Ni kitu ambacho wewe ukifahamu shemeji.
Naona sasa unavuka mipaka. Fuata kilichokuleta humu ndani. La sivyo nyumba itakushinda hii. Mahusiano yangu na huyo kijana hayakuhusu.
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Shemeji, nimesema toka.
Baby.
Toka shemeji, nitakuja na huyu. Ah, baby. Achana naye. Yaani tangu aje huyu shemeji, basi imekuwa humu ndani ndio shida tupu baby wangu.
Baby. Vipi? Mbona kelele zimekuwa nyingi hapa ndani, sina amani.
Mama, shaka takati.
Sawa. Afu na hiyo tabia yako ya kushinda bila nguo sipendi. Umenisikia? Mimi mama mwenye nyumba mwenyewe nimevaa kama hivi. Wewe vipi unashinda hivyo? Tizame kazi kutingisha tingisha tu vikalio vyako hapo. Nani asionavyo? Tizame vile. Wewe ndio una kikalio peke yako? Nini ambacho uriziki kwangu? Eh? Na akipita tu umeangalia vile vikalio vyake. Kwa vikalio gani alivyonavyo? Kwani mimi sina?
Hii nyumba mbona inakuwa hivi, sina amani lakini
Eh? Sasa nawalia nini?
nalia, naona nateseka humu ndani, mimi sina amani, siheshimiki humu ndani yani.
Sasa baby, ina maana wewe hutaki kuambiwa. Mimi nilikuwa nakuelezea tu kusudi tuyaweke sawa. Tueleza tumeeleweshana na nini? Basi nenda kachukue sahani basi ndani yetu tuweke kaugali ketu. Si unaona? Leo watakula jeuri yao humu ndani. Mimi na wewe tu. Nenda baby, kaweke sahani ndani bwana, tuweke ugali. Ah, we nawe utaniwi. Tena leta ile nzuri. Nakupendeaga ile Bwana kalete sasa.
Mjomba, mimi naweza nikampiga hata ngumi.
Shauri yako. Unamwona alivyoshiba? Tapigwa ngumi huko.
Habari yako mke wangu?
Habari yangu kama unavyoiona.
Na mbona saizi muda umeenda sana lakini uko nje?
Hivi muda umeenda, unajua wewe umeenda? Au muda mimi nahisi muda bado, kwa sababu ingekuwa muda umeenda usingerudi saa hizi.
Naomba uniwie radhi, yaani kwamba naomba unisamehe. Kutokana na mazingira ya kazi zangu ndio maana nimeweza kuchelewa kurudi. Ila naomba unisamehe mke wangu. Hili swali litajitokeza tena.
Hivi ni Mungu. Unajua mimi ni mkeo?
Ya, nalifahamu hilo.
Tumeishi kwa muda gani?
Ni miaka mingi sasa hivi.
Ni miaka mingi eh? Tokea unioe, tokea tuanze kuishi na wewe. Hebu nataka uniambie, kuna siku ulishai kurudi usiku?
Sasa mke wangu, unaposema hivyo unakuwa unakosea sana, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, alafu vile vile ni baba wa familia hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana natakiwa nikae niweze kufikiria ili mradi tuweze kuiongoza familia yetu katika misingi ambayo mizuri. Lakini tunapokaa tukaanza kusemana semana, tunapokaa tukaanza sasa kufikiriana tofauti, kiukweli hatuwezi kufika kabisa mke wangu. Alafu kitu kingine, huu muda umeenda sana. Tunapoanza kubishana saizi usiku, hatuti picha nzuri mke wangu. Sio, unanielewa?
Wala sijakuelewa. Kwa sababu familia hatujataka kutengeneza leo hii. Tokea kipindi cha nyuma, kwa nini tokea nichukue mimi au nioe mimi, usingekuwa unarudi saa 4 au saa 3? Mimi nafikiri tulikofikia ni pabaya sana. Si maisha ninayoyapenda katika maisha yangu.
Kinachoniacha mke wangu ni ubishi na sio kitu kingine. Mimi sipendi mabishano. Kama umechoka kuongea na mimi saizi sitaki kabisa. Alafu kila siku uishi maneno maneno. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Mimi ni binadamu. Jaribu kunifikiria mara mbili mbili na mimi basi.
Tokea tuishi sijawahi kugombana na hata siku moja na sijawahi kulalamika chochote.
Mke wangu, kuna vitu vinanivuka vingine vya kimaisha huko njiani. Jaribu kuwa mvumilivu basi kwanza. Jaribu kunielewa kwa hili.
Hiyo familia sio ya jana wala sio ya leo. Familia ni muda mrefu. Sijawahi kuona mtu kaniambia kwamba kuna kitu nataka nitengeneze kwa ajili ya familia. Hiyo familia ni familia yetu ya kutengeneza usiku. Hiyo si familia ya kutengeneza usiku. Sema labda kuna familia nyingine ambazo zinakuzuzua na zinazokuchanganya, sio kwenye nyumba yangu. Ila ninachokwambia, endelea nayo maisha. Sidhani kama utanisikia tena kuinua kauli yangu kwa ajili ya maisha yako uliyochagua.
Nisikize kwa makini mke wangu. Unapoanza kuongea kauli mbaya kama hizo, sio za kujenga. Alafu tambua ndoa yetu inahitaji vitu vingi sana vya kufanya kwa sasa. Na sio muda mzuri kukaa nje saa hizi. Naomba tuondoke ndani.
Uko ndani unaanza kujenga na mimi? Au tutajenga au tutabomoa siku yoyote, sio kwa leo.
Shemeji.
Oh, habari.
Safi, karibu shemeji.
Asante za hapa.
Nashukuru Mungu kama unavyoniona hapa naenda zangu bombani.
Naona uko poa.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nipo poa.
Naona umeamua kumkimbia ndugu yangu.
Habari za ndugu yako nishazisahau kabisa.
Oh, sasa mimi sikuja kwa ajili ya jambo hilo, nimekuja kuhusiana na ile jambo la kwetu mimi na wewe.
Jambo gani tena?
Umekuwa na kichwa cha kuku kwamba kuku ukimfukuza akiondoka akirudi kisha sahau. Kuhusiana na swala la mimi niitwe baba watoto, wewe uitwe mama watoto, kwamba wewe ni bibi harusi, mimi ni baba harusi.
Kwa kweli nimeshasahau kabisa kama tulishawahi kuongelea masuala hayo. Na tena isitoshe shemeji, mimi sasa hivi siko tayari, siwezi kurudia makosa. Unajua mimi ashanikuta hapa nilipo nina wasiwasi.
Sasa tunavyozungumza haina haja ya kuweka ushemeji hapa, tunazungumza wawili, ushemeji wa nini? Unajua hivi vitu haina haja ya kuvipanga sana kama matofali. Unajua matofali ndio unaweza ukayapanga, ukalipanga pale, ukalipanga pale, ukalipanga pale. Hivi vitu sisi tunazungumza haina haja ya kupangana. Sisi wote ni watu wazima. Unajua kwamba huku kulia, huku kushoto, huku kulia, hilo unalijua. Kwa cha kukifanya kama tulivyozungumza, Ni jambo jepesi tu la kukubaliana ili wewe uingie kwenye moyo wangu na mimi kwenye moyo wako, maisha yaendelee. Mbona jambo jepesi?
Sikiza nikwambie tu ukweli. Kama unavyosema tusipangane. Na siku zote unaambiwa ukweli umeweka mtu huru, japokuwa ukweli unauma. Kwa kweli mimi shemeji sipo tayari kuwa na wewe. Isitoshe nyinyi watu wa Dar ni wajanja sana, wanaume wa Dar. Yaani ni wepesi kuwalaghai wanawake, mna maneno mazuri, mna maneno matamu, kumbe ni ya uongo, unafiki mtupu. Sasa mimi ninavyoona hapa nilipopata, alhamdulillah, acha nishikilie.
Ukweli uwaga hauumi, ukweli ni ukweli kwa sababu huwezi kuongopa. Ila uongo ndo ukimsingizia mtu ndo huwa anaumia. Ukweli huwezi kuuma. Kwa hiyo naona kabisa unanidanganya, ila tu kwa hiyo jambo la mwisho unapataje mwafaka kwamba linawezekana au imekuwaje?
Nimekwambia siko tayari.
Au sio? Kwa hiyo umeamua kunipiga gumi la pua ili nitoke makamasi.
Ndio maana yake.
Basi poa, tutaonyeshana. Baridi.
Mbona uniagi shemeji?
Tutaonana.
Haya, kwa heri.
Una huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita,
Hebu nimwache na. Hebu shika bwana.
duniani, duniani tunapita.
Nilikuwa nimejisahau.
Sahau. Mbona kula usahau? Ukikaa pale kwenye mkeka tumbo ndi. Sasa nisikilize. Natoka nenda kwenye biashara zangu. Nikirudi sitaki kupigizana kelele na wewe. Kazi nilizokupangia zote ziishe. Hivyo vyombo vioshe kwa wakati na sio tena unaparasa parasa unaniwekea mimi vyombo ndani na mafuta. Sufuria zangu zimefubaa, husugui. Sio tunaelewana?
Nimekuelewa, lakini
Ah, sitaki lakini. Nguo zile ndani unaziona. Nimekuwekea pale, usiseme sikuziona, jua ndo kama hilo. Uoshe vyombo, ufue nguo, upike kwa wakati na ndani kuwe kusafi.
kwamba ungekuwa tunasaidiana basi mke wangu.
Hey. Tungekuwa tunasaidiana sijui vitu vingine. Haya, beba mikoba kauze. Kauze. Ulete hiyo hela ndani.
Una huruma wewe, una tasoni, una nafsi mbaya wewe, wewe una taibu, ndugu zako wanaumia, nayofanya unakosea, majirani wanashuhudia. Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani